Yesu mwenyewe anasema yeye ni mwana wa nani? Nanyi mtamuona mwana wa Adamu. Ala, mtu akiwa na baba watatu anakuwa nani? Mtu akiwa na baba watatu ama zaidi ya baba mmoja anakuwa nani? Mwana wa Yusufu, mwana wa Adam, mwana wa Mungu, mwana hii yote ni kudhania tu. Luka 3. Unajua katika wanadamu kuna wanadamu aina tatu. In human beings you have three different types of people. The first ones are the ones who know that they don't know and they really know that they don't know. So they are ready to learn. Wanajua ya kwamba hawajui na wanajijua hawajui, kisha wanatafuta kujua. Mwanadamu wa pili ni yule anajiona anajua, kumbe hajui na hata haelewi, kama huyo. Watatu ni yule ambaye anajua anajua na kweli anajua, kama mimi. Unaona maneno ya nini, sijui mbele nini, sisi hatuna tabu, sijui baby sita, sijui baby boomer. Nyinyi hii yenu ya Gen Z ndio tunaenda naye, hiyo hiyo yenu ndio tunaenda naye, hiyo generation yenu 2 4. Wachana na hii ya kina Musaku Luapa, hiyo wanasema ni kina baby boomer. Twende. Mimi sijasema, mimi nimesoma tu kwa mtandao ama namna gani? Twende.
Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu.
Mpe. Yesu anamuita huyo mtu nani?
Anamwita mwanangu.
Kwa hivyo atakuwa mwana wa nani? Yeye hajasema. Nani amesema?
Atakuwa mwanangu. Kuhani amesema wewe ni mwana wa Mungu, si swali.
Nani amesema?
Kuhani ndiye amesema.
Sio nani?
Haya, na ile ingine nani
Ngoja kidogo, sio nani?
venye amesema, si amesema sahihi?
Ngoja kidogo, sio nani?
Ni kuhani amesema, si Masihi, lakini amesema sahihi.
Sio nani? Masihi anasemaje?
Masihi amesema ndiyo, yeye ndiye mwana wa Mungu.
Aha, mwana wa nani? Wa nani? Rudia tena. Mpe mic.
Subiri.
Mpe wewe.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
No, rafiki yangu. Hapa tunaulizana tu, tunafundishana dini. Hapa hatupigi mtu, hakulazimishi mtu. Habari rafiki yangu, njoo tu rafiki yangu sema. Habari yako? Naitwa nani? John nani? Ah, John tena mtu wa dala au ni mtu huyu ni mtu wangu huyu. Huyu twende pale tukaribishe. Mame, hebu mkaribishe rafiki yangu akusalimie. Acha akusalimie hapo. Wakristo nawapenda. Ikiko wapi mwingine? Njoo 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 pande hiyo. George, usikimbie bwana, kaa hapo kwa kiti hapa. Hapa hatuchapi watu. Njoo ukae hapo. Amwache tu basi, mwache asikize rafiki yangu.
Itakuwa kule
Sisi George hapa tuna, hebu mpe nimuongeleshe akiwa amesimama mic. Mpe George tu. George, habari?
nzuri sana.
Umesema George tena? Amwache, mwache tunataka kusimama. Oh. George.
George ni John.
Oh, John. Najua George, John yanakaribia tu majina kufanana fanana. Sasa George, John unasemaje? Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Umeamua au umefuata tu kwa sababu wazazi wako walikuwa Wakristo? Maybe.
Mimi nafuata wazazi.
Oh, unafuata wazazi. Ulikuta wazazi ni Wakristo na wewe ukaamua kuwafuata, au sio?
Ndio.
Na je, kuna kitu najua kuhusiana na Ukristo? Ama tu mzee madamu amesema amen na wewe unasema amen?
Lazima tufuate vile mzazi anatuelezea.
Oh. Na wewe kwako unafikiri mzazi ni mtu mzuri, ni mtu mbaya ikifika mambo ya Mungu?
Hapo ni Mungu anajua.
Ndio nikauliza, na maandiko inasemaje?
Maandiko kuhusu dini ama
Na kuhusu wazazi, je, ni watu wazuri kwa pande ya Mungu au ni watu wanakaa sampuli gani?
wako sawa pande ya
Wako sawa, mpe huyo. Mathayo 10:36.
Tayarisha mwalimu, nasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili.
Apendaye baba mpe. George, John, chukua mic. Maandiko yanakueleza ya Biblia. Hiyo ni Biblia huwa unasoma, si ni kweli? Ama unasomewa, si ni kweli? Ongea kwa chombo.
Kweli.
Mbona unaogopa rafiki yangu? Wewe ni mwanaume unaogopa wanaume hapa, hakuna mwanamke hata mmoja
Siogopi, niko sawa.
hapa. Hakuna jamaa wote unaona wana madevu, hakuna mama hata mmoja. Naweza kusema akimishai, unaona hakuna hata sioni. Wote ni ndugu zako katika ubinadamu. Hao wanapita George. Sasa ukiogopa demu itakuwaje? Au ukiogopa demu mwanaume anakuwa shujaa rafiki yangu. Maana ukiogopa huwezi hata kati au sio? John, nisikize. Kwa hivyo maandiko yanasema adui za mtu ni wale wanapatikana wapi?
Nyumbani.
Naye ni nani na nani?
Siamini hiyo bado.
Mpe arudie tena. Mpe arudie bwana.
Anapiga Biblia wazi.
Nyinyi bwana rafiki yangu ni mpo tu.
Inasema hii mwalimu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Wadui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Apendaye baba au mama
Anayempenda baba na kumpenda mama kuliko Yesu
kuliko mimi anistahili.
hafai, huyu mtu hafai. Na ndio hao watu wa nyumbani, wazazi wako ni maadui. Tena Mungu anatumia katika Qur'ani, fahadharu, chunganeni na wao, jihadharini na wao nyumbani, baba na mama wakiwa hawako katika njia sawa ni hatari sana. Hebu mpe. Kwa hivyo wewe babako na mamako wamekupoteza, ndio maana wamekuwa adui zako, kwa sababu wewe unawapenda sana kuliko kumpenda Yesu. Ndio naongea, bado uamini?
Siamini bado.
Bado uamini. Sasa ngoja nikuoneshe. Yesu amekuja kufundisha watu, kuna namna taratibu fulani. Nataka nitoe aya tatu, alafu tuone nani adui. Mpe huyo 4:16 au umefungua ngapi?
Uko sawa mwalimu? 4:16.
4:16 Luka kwanza, nianzie hapo.
4:16 Luka
Inasemaje?
inasema hii mwalimu, akaenda Nazareti
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa.
Anza 14 ajue tunazungumzia nani.
Sawa mwalimu.
Yeah.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaendea katika majirani wa Galilaya hapo kando kando, wakajua Yesu yupo anahubiri Injili.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, na siku ya Sabato kama ilivyokuwa. Mpe John nimfundishe taratibu, tunaenda kiinnocent tu kinasa. John, tunaona Yesu alikuwa kazi yake anahubiri katika masinagogi Galilaya na nchi za pembeni pembeni, na inapofika siku ya Sabato anaingia wapi?
Yes. Anaingia sinagogi.
Anaingia sinagogi. Wewe huwa unaenda nyumba inaitwaje?
Mimi naenda kanisa.
Kanisa. Na wazazi ndio wamekupeleka, unaenda wapi?
Kanisa.
Na Yesu anasema wale watu ambao ni maadui wa mtu ni wale wanapatikana wapi?
Nyumbani.
Nani na nani?
Baba na mama.
Very good. Hebu nikuulize, kwa sababu sinagogi ni lugha ambaye ni geni hapa kwetu, sio tuelewi sinagogi ni nini. Wewe unaweza kujua tafsiri ya sinagogi?
Siwezi nikaelewa kindani sana.
Huwezi ukaelewa. Na je, Biblia ikituelezea unaweza kuamini ama utapinga?
Nikija nisikize saa hizi nijue kama nitaipinga ama nitaikubali.
Aya, mpe muoneshe inatueleza sinagogi nini. Namba 1 hapo.
Naenda kusoma sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Ehe. Mpe. Inasemaje hapo?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Very good. Wewe Yesu inasemekana desturi yake alikuwa akihubiri na kawaida yake ikifika Sabato kwanza anahubiri katika masinagogi yote ya Galilaya na nchi za pembeni pembeni, na ikifika siku ya Sabato anaingia wapi?
Ilivyokuwa kawaida yake, si ni kweli? Ukisikia mtu ana mazoea kawaida yake, maana yake ni taratibu au ni mwenendo au ni sunna, si ni kweli? Ongea kwa chombo.
Kweli.
Ni kweli eh? Sasa hapo tumeambiwa hii sinagogi ambayo mimi na wewe hatujui, inatueleza Biblia kwa upambanuzi. Kwa hiyo sinagogi ni nini? Inakueleza sinagogi ni nini?
Seme mimi naielewa ni kama kanisa.
Wewe unaelewa, wewe sina shida na kuelewa hayo Biblia. Wale ambaye waliongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wanajua mimi na wewe hatuna Roho Mtakatifu, wanatuambia sinagogi ni nini?
Ni kanisa.
Ndugu yangu, hata mchana najua kama ni usiku tungekuelewa, lakini hata mchana. Hebu rudia mwalimu, inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi,
Msikiti wa Wayahudi.
Ampe. Inasema sinagogi nini?
msikiti ya Wayahudi.
Na wewe unasema sinagogi nini?
Mimi naielewa kama kanisa, yaani mbali sana.
Sawa, ndio wewe unaelewa. Sasa kati ya wewe maoni yako na kile kimeandikwa tuchukue gani? Kuwa tu rifari, kuwa Chebukati.
Sinagogi
Very good. Ambaye ni nini?
ni nyumba ya Wayahudi.
Nini? Kuna kitu imetaja hapo.
Anafunga mwalimu.
Au John, wewe sema tu, sio wewe, kwani unaona haya sio wewe umeandika?
Hiyo inasema msikiti, lakini pande yangu sikubaliani nayo.
Sawa, ndio nikakuuliza kati ya wewe na kilichoandikwa tufuate wapi?
Fuate kitabu,
Tufuate kitabu. Very good. Sinaona tukifuata kitabu, kitabu kinatuambia hii sinagogi inatueleza ni nini?
ni nyumba ya Wayahudi.
Mbona unaruka hii? Mbona inna lillahi. Hiyo ya kwanza nimekuonyesha, hiyo ya kwanza nataka uchukue point. Ya pili, mwalimu, Luka 3.
Atakataa pia hii, ngoja tuone.
Wacha tuone akikataa.
Luka 3:11 nasema, akawajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
mpe.
Mimi niko na mingi hata.
John, ya kwanza tumekuta msikiti, ya pili Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
Ya pili,
Ampe asiye na nini?
asiye na kanzu.
Wewe una kanzu?
Kanzu si maombi ama kuamini Mungu.
Mimi nakuuliza hivi, kwa hivyo aliyefundisha mpumbavu wewe mjuaji, si kweli? John, tukubaliane Yesu mshenzi, wewe unajua.
Ndio. Hapana, kuna
Sasa wewe unapinga Yesu ndiye anafundisha. Yule mtu ana kanzu ngapi? Ana kanzu ngapi?
mbili, tatu
Au ngapi? Ampe asiye na nini?
na kanzu.
Wewe una kanzu?
Mimi sina.
Very good. Mimi ninazo tatu. Kwa hivyo Yesu ananiambia nikiwa na mbili au tatu nikupatie nini?
Moja.
Kwa hivyo wewe, mimi najiwajibika kwa mafundisho ya Bwana Yesu kama tunampenda kama mwalimu. Yohana 13:13 nasema mwaniita mwalimu na Bwana ndivyo nilivyo. Kwa hivyo mwalimu wetu ni nani?
Yesu.
Anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Wewe huna kanzu, si ni kweli? Mimi nikitoa kanzu moja nikikupatia, ukavaa kanzu, ukapita barabarani, automatic watu watamuona John, wanasema John ni nani?
Kuvaa kanzu haimaanishi mimi ni
Asiyo kumaanisha kwa mafundisho ya Yesu, perception. Kuna kitu inaitwa perception au mtazamo. Mfano, wewe umevaa kanzu na mimi nimevaa kanzu. Askari wametumwa wakasema kuna Waislamu wamelete korofi na walikuwa wamevaa kanzu. Kila ukimwona mwenye kanzu mshike. Polisi wakiona wewe umevaa kanzu, hata kama si Muislamu, watakushika au hawatakushika? Wakidhania wewe ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anasema asiye na kanzu tumpe. Watu wakiona wewe umevaa kanzu wanasema wewe nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anatufundisha watu wawe nani?
Kuvaa kanzu si kumaanisha kuwa Muislamu.
Kwanza amesema alienda msikiti, pili amefundisha nini?
Tuache wewe maoni yako ya kanisa, tumfuate Yesu. Ya kwanza alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, ambaye ni msikiti, si ni kweli? Ya pili amefundisha kanzu. Watu wakikuona umevaa kanzu kwa mafundisho ya Yesu, hata kama wewe sio Muislamu watasema wewe nani? Kwa hivyo tumeona hapo Yesu mahali anatuelekeza. Sikiza ya tatu, mwalimu, 26:39.
Hapana,
Tumfundishe Mathayo huyu. Huyu tunamfundisha kinasari nasari tu maskini.
39 inasema maskini wake, inasema hivi mwalimu, akaendelea mbele,
Naona ndio mpe sasa wangu, mpe mwalimu wangu hapo. Naona alafu nachukua swali moja moja. Twende. Mzee wangu, karibu karibu karibu.
akaendelea mbele kidogo,
Karibu tu, karibu kae. Tunakuheshimu, karibu kae. Karibu tu kae. Karibu kae upewe mic. Asoma.
nimpatie maiki alafu baadaye ndio. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Ndio. Mpe. John, nafikiri Kiswahili unaelewa.
Ndio.
Yesu akaendelea mbele akaanguka kifudifudi.
Somea Apti kidogo, Apti ndio anaingia sasa. Utamsomea kidogo. Osama ako wapi?
Jamaa kama hataki kukaa chini ashike maiki, hatutaki maoni. Sasa hii kuna generation imekuja inaitwa generation Gen Z. Hawa hawaongei kwa mitandao, wanaenda kwa street. Kesho watakuwa kwa street wakisema ushuru ipunguzwe. Hao ndio wanaume. Lakini wewe ukipiga mdomo uko nje na hutaki kuingia kwa kiwanja, sioni kama inakuwa ni sawa. Kwa hivyo nyamaza. Kama Waislamu, hao Waislamu wote unaona wamesoma, wana akili, wanajua hadithi offered, wanajua Quran, lakini wamenyamaza sababu ni wangwana. Wakifurahi wanasema Allahu Akbar, Wakristo wakifurahi wanasema haleluya. Kwa hivyo ni kosa la jinai kuongea na maiki na kuchangia na uko nje hutaki kukaa ushike maiki, itakuwa sio nidhamu wala sio heshima. Hata kwenye bunge unaomba, unainua mkono, point of order, unakuwa na nidhamu ile nidhamu. Mtu mmoja akiwa anaongea na ukiona ameongea mambo haieleweki, unainua mkono, point of order, unapewa, unasemaje? Kwanza unaulizwa standing order, hivyo hivyo. Na hapa pia tuna standing order, unainua mkono, unakaa chini, point of order, tunakupa mic. John, namalizia kwa hii tatu. Inasema Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema. Kiingereza unajua?
Endelea na kusikia,
Do you understand a little bit of English? I want just to emphasize something.
haina shida, endelea na kusikia.
And Jesus went a little further and fell on his face to the ground and prayed. That is my point. That is what I want to emphasize. Kwa hivyo tunaona Yesu anaanguka kifudifudi hata sakafuni nchi, anafanyaje?
Nainama.
Mpe huyo, sikiza, arudie tena.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo, maana alikuwa na imamu na alikuwa na wale watoto wa Zebedayo, yeye akawa imamu.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Mpe. Sijui kama unaweza kutuonesha kuanguka kifulifuli ni practical. Kama hujui, mimi nitatafsiri na maandiko.
hilo nionyeshe, hilo nionyeshe.
Nikuoneshe kuanguka kifulifuli, unaenda hivi Allahu Akbar mpaka kwenye sakafu. Umeona? Ama nikupe andiko litafsiri? Mimi sitaki kusema mambo yangu, nataka nikupe andiko litafsiri vizuri. Mwalimu wangu, 3:7 Nyakati
Nasema hivi mwalimu,
inasemaje?
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana na ulikuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli
Ndio. Ndio. Wakasujudu kifulifuli hata sakafu nchi, wakafanyeje?
hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Nafikiri nimepatia Kiswahili lugha nyepesi. Sasa tumekuta vitu vitatu kwa nani?
Kwa Yesu.
Ya kwanza
Kwanza sinagogi.
ambaye ni nini? Ni msikiti, sawa.
Ongea tu, ulazimishwi. You are not being forced. Rafiki yangu wewe, Mungu amekupatia afya, amekupatia mguu, hajakufanya bubu. Pia hata maneno yake kujibisha tu unaona ni shida.
Tuendelee na kupata.
Ya kwanza tumekuta anaenda wapi?
Kwenda sinagogi,
Ambaye ni nini? Sio wewe, sema kwa mujibu wa Biblia, sio wewe. Mimi sitaki wewe na usichukue yangu, ile tu Biblia imesema.
saa msikiti,
Ya pili tukakuta anafundisha kuhusu nini?
kuinama,
Hii amevaa nini?
kanzu,
Yesu akasema aliye na kanzu mbili ampe asiye na nini?
kanzu,
Ya tatu tunakuta anainama mpaka kwenye chini, anafanyeje?
kuinama kwenye sakafu,
Anafanyeje?
anasujudu
Anasujudu na kumwabudu nani?
Mungu.
Wale ambaye wanafanyanga katika ibada hiyo taratibu hiyo tabia kina nani?
Mtu yoyote anaweza fanya, si lazima ikuwe dini.
Mimi nakuuliza ndugu yangu, mtu yoyote kitu ingine, wale ambaye katika ibada yao huwa wanafanya hicho kitendo kina nani?
Katoliki, Katoliki,
Ha? Ushaona Katoliki wakisujudu?
mi huenda Katoliki naona,
Ndugu yangu pia akajua mchana tu rafiki yangu.
na hata kanisani naona mchana Katoliki wanafanya hivyo,
Wewe ushawahi kusujudu?
ndio
Hebu tuoneshe vile ulisujudu. Na la khawada. Hebu tuoneshe. Tuoneshe. Sasa hiyo ni kwa sio ni kupiga magoti rafiki yangu, hiyo sio kusujudu. And he fell on his face to the ground. He fell on his face to the ground and prayed. Si ati alipiga, there is kneeling. Hata kusurrender unapiga magoti. Hiyo sio kusujudu, hiyo ni kupiga magoti. But kuanguka kifulifuli kwa paja la uso ukaweka chini, hiyo ndio inaitwa kusujudu. Na Roman Catholic hawafanyi hiyo.
mafundisho ya kupiga magoti.
Na hiyo kupiga magoti mimi sijakataa wala taratibu, ila mimi nilikuwa ninataka tumuige mtu mmoja anaitwa nani?
Yesu
Very good. Tunaelezwa akaenda akaanguka kifulifuli hata sakafuni, akasujudu akaomba. Kwa hivyo na Wakatoliki hawafanyi hivyo, wanapiga magoti. Sio makosa, ni ibada yao. Lakini ya Yesu tumemwona anafanya nini?
anasujudu,
Very good. Nikauliza swali ndogo, be just a fair judge. Wanayefanya hii tabia katika ibada yao, desturi yao, sio kubahatisha, sio siku moja, mara tano wakienda msikitini wanafanya ibada. Kina nani?
ni Waislamu.
Very good. Kwa hivyo, kwa hiyo taasira kidogo, hiyo mambo matatu, nisikuongeze ingine. Wewe unaweza kumpatia Yesu dini gani?
Yesu hana dini.
Kwani ni mpagani?
Yesu hana dini sababu yeye amekuja ulimwengu kuokoa ulimwengu, si dini.
Sawa, subiri. Sawa sawa, tuelewane. Yesu hana nini?
Hana dini,
Kwa Kiswahili asiyekuwa na dini anaitwaje?
na huenda kafiri
Wewe sema tu kwa Kiswahili, kwa dictionary, asiyekuwa na dini anaitwaje?
si kafiri, ile bado hajajua mambo ya Mungu.
Ni nani? Sawa, ule ambaye hajajua mambo ya Mungu na hana dini, kwa Kiswahili ataitwa kwa neno moja aje? Kama mfano sisi ni wananchi wa Kenya, si ni kweli?
Kweli wa Kenya
Tunaitwaje? Very good. Na asiyekuwa na dini kwa lugha moja anaitwaje?
ni mtu hajaelewa neno la Mungu,
Sawa, hiyo ni maelezo. Mpe jina moja, mpe kwa Kiswahili jina moja, anaitwaje?
asiyomjua Mungu.
Hiyo ni maelezo.
Siaminiani na mambo ya kafiri, na
Mimi sisemi wewe huaminiani na wewe usimpe, lakini wewe ukiambiwa kwa Kiswahili mtu asiyekuwa na dini anaitwaje?
siwezi nikamuita kafiri sababu kama na siwezi kataja neno kafiri sababu sielewi maneno ya kafiri, ndio maana siwezi ita mtu kafiri.
Sio wewe, sio wewe usimuite, bali una mpe huyo. Yuda 1:4 mara moja, twende kwa maswali mengine.
Yuda 1:4. Yeye amepiga kila kitu leo.
Huyu jamaa mtu wa kwanza, Mkristo wa kwanza anapinga Yesu, anapinga Biblia. Ajabu ya Rahmani. Anaitwa John Otieno. Huyu sio wa nchi hii. Nafikiria afanyiwe upekuzi, sio wa nchi hii, maana sijawahi kuona.
Nasema hivi Yuda 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
hukumu hii. Nani? Kuwa mpe. Kwa hivyo pia Biblia inatafuta watu wanaitweje?
Si kafiri wasiomjua Mungu.
Very good. Na tukasema asiyekuwa na dini hamjui nani?
Dini si kusema ati wewe, dini si ati itakupeleka.
Wewe umeniambia mtu ambaye asiye na dini ni mtu asiyejua Mungu, na Biblia inasema hao watu wameandikiwa utaratibu wasiyemjua Mungu. Kina nani?
Ni wale wasiomjua Mungu,
Wanaitwaje?
wanaitwa wale wasiomjua Mungu.
Kwa mujibu wa Biblia. Aya, ameelewa, tusimfinye, is a very innocent boy. Mpe huyu wa pili, alafu niende kwa Daudi. Mpe wa pili. Kijana, habari yako?
Salama.
Na wewe ulisema unaitwa nani?
James.
Ha?
James.
James.
Yes.
Ongea jamani. Mbona leo mnaongea kama
Ndio, naitwa James.
James? Na wewe unasemaje, Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Swali gani unalo? Uliza swali. Wewe nimekuona unachangamka, huyu ni John na wewe ni James. Kidogo naona nyinyi watu wachangamfu, mnapendeza sana tena vijana. Sijui kama kesho mtaenda town ama mtakuwa na sisi hapa Eastleigh. Maana vijana wametangaza wazi, hawataki kuona watu wazee kama sisi. 30 years kurudi chini. Na sisi tumekubali kusubmit tu. Wewe una miaka ngapi?
29.
Ah, wewe kesho inapatikana town. Na wewe John una miaka ngapi?
35.
Ah, wewe kesho hatutaki kukuona town. Wewe James, kesho unaenda town hauendi?
Kesho nitakuwa kazini.
Utakuwa kazini, kwa hivyo uendi.
Nitakuwa kazini, kwa hivyo sitakuwa nitakuwa hapa lakini nitakuwa kazini.
Kesho vijana wameshatangaza ni national holiday.
Kazi muhimu.
Nyinyi ndio mnauza nchi yetu. Sawacha hiyo bili ipite, alafu mimi na wewe tutasikia utamu. Maana wamesema hawataki kuona mtu ambaye above 30. Ni 30 kurudi chini. Sawa. Swali gani leo? Tuache hiyo. Hiyo ni ya vijana wanaitwa Gen Z. Una swali gani au katika Uislamu au nikuulize mimi?
Nilikuwa nauliza mimi nimesimama hapa kwa sababu nimeulizwa mimi ni Mkristo, nasema ndio, sababu naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh.
Ndio
Sasa ndugu yangu, Yesu akisema kitu unaweza kuamini?
maandiko yakisema naamini.
Ndio. Akisema Yesu kupitia maandiko unaweza kuamini au utapinga?
Yesu mwenyewe akisema kwa maandiko naamini, naamini ndio.
Utaamini eh? Haya, mpe huyo Yohana 1:49. Twende taratibu taratibu hapa.
1:49 kitabu cha Yohana ambayo inasema hivi kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
Ehe. Twende.
1:49.
Ehe.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli.
Ndio. Mpe. James. Yesu anaulizwa na Danieli, anaulizwa mambo ngapi? Kama yeye ni mwana wa Mungu,
Mfalme wa
mfalme wa Israeli. Nani anafaa kujibu hilo swali? Kama yeye ni mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli. Ni nani?
Yesu mwenyewe.
Mpe. Mpe tusikie majibu yake.
Yesu akajibu
Nani? Mpe, nani anajibu?
Yesu akajibu,
Endelea.
akamwambia,
Akamuuliza,
kwa sababu nilikuambia
kwa sababu wewe Nathanieli nilikwambia, endelea,
nilikuona chini ya mti waamini,
nilikuwa na chini ya mti wa amini.
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Nathanieli, utaona mambo makubwa kuliko haya unayoniuliza ya mwana wa Mungu.
Akamwambia,
Yesu akamwambia Nathanieli,
Amin, amin nawaambieni,
Amin, amin, ukweli ukweli nakwambia Nathanieli,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
wa mpe. Yesu anajibu anasema yeye mwana wa nani?
Mwana wa Adamu,
Na wewe unasema mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Tumwamini nani? Wewe Yesu.
Lakini Biblia
Biblia inasema Yesu mwana wa nani?
nataka kueleza tena
Ndio, sikiza. Hayo maneno yanatoka katika kinywa cha nani?
cha Yesu,
Anasema yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Mpe tena arudi 16:28 Mathayo. Usikize, nakupa mara ya pili.
16:28.
Alafu nipe andiko moja Yesu alisema yeye mwana wa Mungu. Moja tu.
Yesu mwenyewe anaongea.
Mimi nakupatia maneno ya Yesu kutoka kinywani mwake.
Amini amini nawaambieni.
Ukianza hapo inaanza 24, kwanza 24.
Naanza 24 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Hey, Yesu mpe. Kwa hivyo ni nani anayeongea hiyo maneno?
Yesu.
Mpe ende 28 moja kwa moja.
amini amini nawaambieni,
Amin na amini nawaambieni wanafunzi wangu.
pana watu katika hawa wasimamao
Ehe, mamao hawataonja
ambao hawataonja mauti kabisa
mpaka
mpaka ajapo Mwana wa Adamu.
ajapo mwana wa Adamu. Mpe. Nani huyo?
Yesu
Mara ya ngapi?
mara ya pili.
Ya pili. Wewe unayo andiko moja, sio mtu mwingine. Yesu anasema yeye mwana wa Mungu.
Yohana 8, kitabu cha Yohana 8:56, 57, 58.
Ngapi? Haya. Rafiki yangu, hiyo njaa itatuuma rafiki yangu, hatujakula. Nimekunywa tu chai. Sitoe tu andiko, mimi nimekupatia andiko moja tu. Na kuonesha mfano nakupa andiko moja. Wewe unatoa saba.
Yohana 8 mstari wa 58.
Tafadhali hivyo rafiki yangu, maandiko tunaenda kwenye point. Twende mwalimu, alafu mpe Daudi.
Anasema Yohana 8:58 ambayo inasema hivi:
Ehe. Ndio.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako,
Mimi Yesu mimi niko.
Ndio nini sasa?
Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Ndio nini sasa? Sijaelewa.
Anasema hapo mwanzo anasema Ibrahimu alifurahia kuona siku ya Kristo, akaiona
Mimi sina shida hiyo. Unajua tunazungumzia nini?
kuwa mwana wa Mungu.
Very good. Mimi nimetoa aya ngapi?
Aya 2,
Yeye mwenyewe anajiita mwana.
mwana wa Adamu,
Mpe nikuongeze hiyo ana 8 hapo 40 nikuongeze.
8:40 Yohana Mtakatifu Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi kina James.
mtu
Ati nani? Ati nani? Aliye
ambaye nimewaambia iliyo kweli.
mpe. Mara ya tatu Yesu anajiita nani?
mtu
Na pale amejiita mwana wa nani?
Adamu,
Na mtu automatic mtu anakuwa mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Sijui umenielewa? Unayo andiko moja Yesu anasema mimi mwana wa Mungu. Andiko moja tu. Tumalize kesi kama vile mimi nimekutolea mbili na ninakuongeza, mimi nakupa aya 83 Yesu anajiita mtu. Ama utaenda kufanya research ukuje.
Iko mingi.
Moja tu, mimi sitaki nyingi. Nimeomba ngapi? Nimeomba ngapi? James, mimi nimekupa tatu, mimi nimekuomba tu moja. Moja tu, sio tatu, moja. Yesu anasema mimi mwana wa Mungu. Moja tu.
Kama vile mimi nimekutolea his direct speech.
Kiroho, kiulimwengu Yesu ni mwanadamu, lakini kiroho ni mwana wa Mungu.
Hiyo ni maneno ya kuuza Kariakoo, peremende. Kwa Biblia haiko. Sisi tunataka tu maandiko. Wewe uliniambia maandiko yakisema unaamini. Unalo andiko hiyo maneno unasema? Juu sasa mahali kesho wanapeleka maoni, wanapeleka kwa wale vijana ndio ipelekwe bunge tuone vile tutasaidiwa. Hiyo ni maoni, sio katiba. Katiba yetu hapa Biblia, katiba yetu hapa Qur'an. Hapa ndio tunakaushana.
Sikatai, kesho nakuja na mahali imeandikwa. Enda nipitie Biblia yangu kesho nikuje na mahali naposema hivi.
Na mimi nakuahidi ukija na hilo andiko Yesu anasema mimi mwana wa Mungu.
Sasa
Kuna hapa VBS chini. Kuna mahali inaitwa Jifora. Mimi na wewe tutakunywa hapo chai. Sawa? Hapo ndipo alikuja rais wa Somalia, na mimi nakuhakikishia ukitoka hapo umekunywa chai, hautorudi kuwa Jeredi tena, utatamka shahada.
hivi mi pande yangu naamini ni mwana wa Mungu.
Unajua mimi sitaki kukubalisha.
Hapo huwezi nibadilisha.
John chukua. Unajua mtu anaitwa Baniani?
Baniani ni Muhindi.
Baniani ni Muhindi. Anaamini ng'ombe ni nini? Anaamini ng'ombe ni nini?
Anaamini ng'ombe ni Mungu, samaki ni Mungu, sanamu ni Mungu.
Na mimi na wewe kila siku tunaenda buchari, nikatie nyama kilo
Kilo 5, kilo 2, nusu,
nusu, si ni kweli? Mara samaki tukatiwe robo kilo, si ni kweli?
kweli
Umeshawahi kuona wakilalamika?
bado
Kwa sababu ni imani,
yao.
lakini sio maandiko. Hata huo ni sisi tunanunua Mungu wa mtu nusu kilo, kilo mbili, kilo tatu. Wewe huoni hiyo? Na bado anaamini tu. Sasa ndio wewe ndio maneno unatuletea. Baniani anaamini na ng'ombe, samaki, na sisi tunaenda buchari. Lete nusu, lete kilo, mimi nataka fry, chemusha, choma. Tunachoma Mungu ya mtu na hajawahi lalamika na bado ni imani yake. Kadhalika na wewe hivyo. Wewe kuamini imani yako si hatuna shida. Kinachotutia nguvu ni maandiko. Lakini vizuri umesema kesho utaenda ufanye peruzi, ufanye upekuzi, alafu uje na hilo andiko, sawa? Na we James, tukupe mpaka lini? Mpe mic. James, na we tukupe mpaka lini?
Mimi nao ushahidi ni mwingi.
Eh?
Yesu mwenyewe hajasema yeye ni mwana wa Mungu. Yesu hajasema yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu. Lakini
Kesi imeisha.
soma kitabu cha Mathayo 16.
Kama Yesu hajasema basi hiyo kesi imeisha.
Lakini yeye ameelezewa kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Yeye ameelezewa kama vile wewe unaelezea, lakini yeye amejiita mwana wa nani?
Soma kitabu ya 10, Mathayo,
Ngoja, yeye amejiita mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Lakini hakuna andiko lolote amejiita mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Lakini isipokuwa watu wengine ndio wanafanyeje?
Wanamuita kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu,
Angoja, lakini watu wengine wanamuita Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Lakini yeye mwenyewe hajafanyeje?
Hajasema, lakini tuone mfano mmoja.
Usiweke la lete mfano mmoja na mimi nikupe mmoja niende kwa Daudi, kesi tumalize.
Mathayo 16.
Mathayo 16 ngapi? 16 ngapi? Kazi wallahi ipo. Haya. Haya. Namuona mwalimu wangu Ibrahim amefika. Mbona unakuja kimya kimya hata bila taarifa? Umepekulia wapi? Haya. Maliza maliza ni nishuke. Ngapi ngapi? 16 ngapi?
16 16.
Na akasema 16 square. Sema hivi,
Ehe. Changamka mwalimu. Nimpe Daudi ni Daudi najua amekuja na mambo mpya, sijamuona muda mrefu. Daudi sijakuona tangu nimekuja, tumeonana kweli? Daudi sijakuona, nafikiri una mambo mpya. Haya, twende mwalimu.
alikuwa huko kwa GNZ.
Hawa walisemekana watukanyage huko. Watu wana miaka 35, 40
Hata karibu achukue ritaya.
ni makosa.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Kwa hivyo hiyo ndio inasadikisha Petro alimuita Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe unaamini hivyo, si ni kweli? Haya, mpe huyo. Mariko 3:11 tumalizie hapo.
3:11 kitabu cha
Mariko. Sia hiyo na mimi ni kuongeza wa pili.
ambayo
Haya.
haya haya haya,
Tusome 3:11.
na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia sana wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona wakisema Yesu, Yesu. Mpe James. Watu wengine hapo wanasema Yesu nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe unaamini Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na mapepo imani yenu ngapi? James, mapepo wanasema Yesu mwana wa nani?
Mapepo yanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Petro anasema Yesu mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Na wewe unasema Yesu mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mapepo wanarithi ufalme wa mbinguni kwa kusema Yesu mwana wa nani? Imekatika.
Maiki iko sawa, ila tu imekuwa moto kwake James.
Haya, mpe. Amekataa, mpe Daudi. Haya, Daudi.
Naam.
Hey.
Niko salama, vipi wewe?
Niambie. Daudi, sijaonana muda mrefu.
Ni kweli.
Umesemaje? Au ndio ulikuwa umeenda madarasa? Alisilimu Mohamed, alisilimu.
Bado bado bado.
Mimi nimekuja hapa nimeona umepotea, nikajua ulichukua shahada ukaamua kwenda kusoma, tuje tusaidiane hii kazi bana.
Unajua mwanaume ako na shughuli mingi, pilka pilka, napata eh? Na sasa unapata wakati tuna muda tunakuja tunazungumza maneno ya ufalme.
Lazima hiyo ni kweli. Lakini aliyemtegemea Mungu hawezi kosa kitu ya kula.
Naam.
Hata sisi tuna shughuli nyingi, lakini kazi ya dawa hatukosi.
Kweli.
Yaani tukiamka ni dawa, tukilala ni dawa. Mungu akasema mayattaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Naam.
Mwenyezi Mungu ukimwamini wewe ukamtegemea atakuruzuku na njia wewe huwezi kutarajia.
Haya basi, sasa nataka niende moja kwa moja kwenye swali ambalo limeliweka,
Ndio.
na ningeomba msomaji atusomee Mathayo
Haya, anasema tumsomee 6:9.
Ndio.
6.
Ndio.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Asante msomaji. Swali ni Masihi mwenyewe anafundisha kwamba wakati tunaposali tunasali Baba wetu uliye juu mbinguni.
Ndio.
Ina maana hata yeye anamuita Baba na anatufundisha pia nasi tumuite Baba.
Ndio. Ndio.
Sasa mbona asiwe mwanawe akimuita Baba? Hiyo ndiyo swali.
Sasa amesema na mimi nikisali Baba yetu uliye jina lako, mimi nitakuwa nani pia?
Juu mbinguni litukuzwe. Nani? Utakuwa unamuita Baba wewe,
Nani? Na mimi nitaitwa nani?
si atakuita mwana?
Umesema akimuita baba mwanaye ni mwanawe, si ni kweli?
Naam.
Na mimi nitamuita nani baba? Nitakuwa nani?
Angalia, sala iko hivi.
Wacha haya. Asa wacha niachie hapo. Haya, Ibrahim, Sheikh Ibrahim Abdullahi. Umesikia huyu anataka kunigeuzia kibao, pole. Haya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twende na hiyo hiyo maneno yake, mpe mic. Kwa hivyo akimuita baba yeye, akimuita mwana yeye anakuwa nani?
Sheikh, habari yako?
Asalama kwanza, tasalimiana kwanza, tuendelee ya Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nafurahi maana time ni mbaya.
Naam,
Akimuita baba na yeye akimuita mwana na yeye anakuwa nani?
Hapa hapa.
Anakuwa baba.
Kwa hivyo mtu yeyote atakayemwambia mtu mwanangu, yeye anakuwa nani?
Baba
Mpe Marko 9:6.
anayo.
Kitabu cha Marko 9 kuanzia aya yake ya 6 inasema hivi. 9:6.
Aha.
Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
2:6.
2 tuanzie 6, ambayo inasema hivi:
Aha. Ah.
Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Anakufuru.
Aha.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Aha. Aha.
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Aha. Aha. Ah. Ah. Ndio.
Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Aha. Aha.
Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu ana amri duniani ya kusamehe dhambi.
Asante. Anza 4 hapo juu.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
Aha.
waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio. Aha.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Aha. Akamwambiaje? Mwanangu. Mpe. Yesu anamuita huyo mtu nani?
Mwanake
Kwa hivyo Yesu ni nani?
ni mwana kwake, ni baba kwake, ni baba kwake, ni baba kwake,
Umeniambia ule anasema yeye ni nani? Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
baba kwa mujibu wa hiyo aya.
Kwa hivyo Yesu akikuwa baba, huyo huyo anaitwa mwana, atakuwa nani kwa Mungu? Tunaenda na akili yako tu.
Haya, sasa nimepanda akili yako, umesema hivi, hata mimi sina tabu, tunaenda na maandiko, si akili ya mtu hapa.
Subiri kwanza, mimi sina tabu. Sisi tunaenda na akili yako vile inakwenda. Asante sana. Yesu anamuita, ngoja, Yesu anamuita huyo mtu nani?
Umetoa andiko, anamuita mwanake,
Kwa hivyo huyo mtu atakuwa mtoto wa nani?
si atakuwa mtoto wake katika hali ya imani. Si unaona anamponya, amemponya, si amemponya.
Akuwe amefanyaje? Mimi siko kwa kuponya, mimi nimesimama nikisikia mwana, sawa?
Naam,
Kwa hivyo Yesu anamuita huyo mtoto na huyo mtu nani?
mwana
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
anakuwa baba katika hali ya imani,
Kwa hivyo baba huyu Yesu atamuita Mungu nani?
bado baba,
Alafu na huyu ambaye anamuita Yesu baba atamuita Mungu nani?
bado baba, kwa sababu tutarudi katika aya ya 6:9 ambayo amesema Baba yetu uliye juu mbinguni.
Mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Mpe mic huyo. Mpe mic. Wewe ukikuja na mambo yako ndio hivyo hivyo tunakwenda. Sisi hatuna taabu. Mungu akishakuwa babu, maana yake kuna wakati atakufa. Kwa hivyo wewe utabidi utengeneze sanduku ya Mungu wenu, alafu muanze kuomboleza, mambo inakuwa ngumu. Haya, tafuta usaidizi, naona Firauni amekuja. Haya,
Mwalimu asante.
asante.
Sasa haya tumetoa
Unajua Firauni, ngoja. Unajua Farao hajakufa, ako na watoto wake wengi duniani.
Ndio hivyo hivyo.
Abu Jahal sasa mtoto wa Firauni tu.
Firauni mkubwa.
Alafu tena Abu Jahal tena
Na Mtume alisema Firauni wa umma wake ni Abu Jahl.
na Mtume akasema Firauni wa wakati wake ni Abu Jahal.
Ai ai.
Sasa na mimi Ibrahim nasema Firauni wa wakati huu amekaa mezani, kwa sababu miaka 10 ubishi tu, sijaona mtu duniani kama huyu.
sawa mwalimu. Sasa haya
20 mwalimu.
Haya, sema.
haya, nilikuwa natarajia utanipe andiko ambayo yeye ameitwa babu. Nilikuwa natarajia utanipe andiko ambayo baba yetu wa mbinguni ameitwa babu.
Mimi sina tabu, subiri.
Sasa mimi nikafikiria utatoa andiko, kumbe wewe umekimbia kwa Firauni.
Ngoja.
Sawa, haina shida.
Mimi siko kwa Firauni. Mpe mic huyo.
Anayo.
2:4 Marko.
Kitabu cha Marko 2:4 ambayo inasema hivi: naye Yesu alipoliona.
Mimi sina tabu. Unajua tunakwenda na jinsi unavyotaka wewe. Nimekaa hapa, ulikuwa unamwambia Salim ya kwamba wewe huoni Yesu anamuita Mungu Baba na Mungu anamuita Yesu Mwana. Nikasema hakuna tabu, tutaenda hivyo hivyo. Hata salamu nilisahau. Sasa mimi nikatoa andiko, ama nimekosea ndugu kijana wangu? Na mimi nikatoa andiko. Yesu unasemaje? 2:4 Marko. Iwe kiroho, iwe kimwili, iwe kibinguni, iwe kiduniani, neno ni ile ile.
Haibadiliki.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu.
Aha. Ndio. Akamwambiaje? Mpe. Yesu akaona imani ya huyo mwenye kupoza, akamwambiaje?
Aliona nini? Imani, akamwambia mwanangu.
Mi sina tabu. Akamwambiaje?
Mwanangu. Aliona imani kwanza, akamwambia mwanangu.
Asante sana, mi sina tabu.
Naam. Hata mimi sina tabu.
Mpe mic.
Anayo.
Ukitaka kwa imani, niko na andiko ya imani mingi sana, usifunge hiyo andiko. Enda kitabu cha Galatia 3:7. Ukikuja kwa imani na mimi niko hapo hapo.
Wagalatia 3 kuanzia mstari
I'm going with you the way you like. Ama samaki anakaangwa kwa nini mzee?
Wagalatia
Kwa mafuta yake mwenyewe.
kwa mafuta yake.
Twende.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Wale walio wa sema,
hao ndio wana wa Ibrahim.
hawa ndio watoto wa Ibrahimu. Wale wana nini? Wana imani. Hawa ndio watoto wa nani?
Wa Ibrahim.
Ndio Mungu akasema hata angetaka katika hizi mawe angetolea Ibrahimu watoto. Ukisoma kitabu cha Mathayo 3:9. Mi sina tabu. Yesu, rudi Marko 2:4.
2 tunaanzia 5.
I don't run away from the point, man.
Naye Yesu
I stick on the point.
alipoiona imani yao akamwambia,
Ndio akamwambia yule mwenye kupoza, mpe.
mwanangu,
Yesu anamuita huyo mtu nani?
Mwanangu.
Kwa hivyo Yesu umesema mtu yeyote Mungu akimuita Yesu Baba, Yesu akimuita Mungu Baba na Mungu amuita Yesu Mwana, Yesu anakuwa mtoto wa nani?
Iko hivyo wazi eh?
Wa Mungu, sio?
Iko wazi andiko.
Hiyo iko wazi, lakini hii si wazi.
Hata hii nataka nikufundishe tu pole pole mwalimu.
Hii ngoja kidogo. Yesu, ngoja. Yesu anamuita huyu mtu nani?
Mwanangu, na hapo kuna tatizo hapo.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Kwa hivyo huyu mwana anakuwa mwana wa nani?
Kuelewa. Hiyo ni kutokuelewa mwalimu. Nakusikiza, niko pamoja.
Mpe mic tena. Mpe mic. Mimi sitaki maneno ya kunisikiliza na kutokunielewa. Hata kama si tuna ndevu, mnatuita wa generation ya milini, sijui milinini. Sisi hatuna tabu, sijui baby sita, sijui baby boomer.
Millennium, millenniums, millenniums, millenniums.
Nyinyi hii yenu ya Gen Z ndio tunaenda naye. Hiyo hiyo yenu ndio tunaenda naye. Hiyo generation yenu. 2 4. Wachana na hii ya kina Musaku Luaba. Hiyo wanasema ni kina baby boomer. Twende. Mimi sijasema, mimi nimesoma tu kwa mtandao. Ama namna gani? Twende.
Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu.
Mpe. Yesu anamuita huyo mtu nani?
Anamwita mwanangu. Na wala hakuna tatizo hapa.
Kwa hivyo atakuwa mwana wa nani?
Atakuwa mwanawake katika hali ya imani
Kwa hivyo na Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu na huyu mwenye kupoza, ngoja kidogo.
Kidogo unakubali hiyo? Kidogo unakubali yeye ni mwana wa Mungu, Yesu.
Sawa.
Unakubali?
Kwa upande yako, the Englishman say, okay.
Uko sawa hapo? Hapo kwanza nataka kwanza tukubaliane hapo.
Sawa, the Englishman say yes to please a fool. Sasa haya nimekubali.
Kwa hivyo umekubali.
Sasa nimekubali.
Good.
Ngoja kidogo. Ngoja, kama nimekubali, swali langu ni hapa ili ni ngoja, nataka nikubali kabisa.
Kama umekubali pasipo na andiko.
Huyu mwana wa Yesu atamuita Mungu nani?
Na
Nawe kubali hapo.
haya, unasema huyu mwana wa Yesu Baba
Atamuita Mungu nani? Mpe mic huyo.
anayo.
Nashangaa. Unajua katika wanadamu kuna wanadamu aina tatu. In human beings you have three different types of people. The first ones are the ones who know that they don't know and they really know that they don't know. So they are ready to learn. Wanajua ya kwamba hawajui na wanajijua hawajui, kisha wanatafuta kujua. Mwanadamu wa pili ni yule anajiona anajua, kumbe hajui na hata haelewi, kama huyo. Watatu ni yule ambaye anajua anajua na kweli anajua, kama mimi. Unaona maneno?
Wacheni makofi Waislamu, wacheni makofi.
Three. One thing he knows And really he thinks that he knows, but he doesn't know, like him. The second person is the one who knows, and he knows that he knows, and they know that he knows, like me. The third person is the one who doesn't know, and he knows that he doesn't know, and he doesn't know really. He wants to learn. He's not around. Namuuliza, nani yako na mtoto? Uko na mtoto baba? Mtoto wako anakuita nani? Alafu wewe unamuita mtoto wako?
Mtoto.
Na baba yako unamuita nani?
Mimi namuita baba.
Na yeye anakuita mwanangu, sawa? Mtoto wako na baba yako wataitana nani?
Ni babu na mjukuu.
Unaona? Kwa hivyo Yesu anasema mwanangu, naenda kwa kauli yake mimi. Alikaa hapo, statement yake ya kwanza alifikiria akafunga funga Waislamu. Statement yake ya kwanza Yesu kumuita Mungu Baba. Kwa sababu gani? Hutaki kusoma, hutaki kujua, kazi ni kufuata. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Una msaidizi, naona Abu Jahal amekuja kusaidia, mpe mic.
Kidogo mwalimu, naomba nisomewe aya moja.
Niko aya gani?
Mithali 27 aya ya pili.
Soma 27 aya 2. Ananipiga kiatu. Alafu ukimaliza kusoma hiyo usitafsiri ingine, msomee 18 13 Methali bomu yake pia.
Haya, mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si
Tit for tat. Subiri kwanza, msomee tena.
mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe.
Aha. Mwingine akusifu wala si kinywa chako mwenyewe. Mwingine akusifu, nishasifiwa mpaka wamechoka. Sasa mimi ndio najisifu. Methali 18:13. Mpaka watu wote, yaani ukishasifiwa mpaka watu wamechoka kukusifu, sasa wewe ndio unawakumbusha.
18:13. Yeye
Angalau subiri, angalau na mimi pia nijisifu kidogo kidogo, kwa maana watu pia wamesahau na wakumbusha, ama namna gani? Yes. Wewe unaleta skirt, mpe, uliza swali ya maana.
Haya.
Wewe lete bomb na mimi naleta bomb.
15:62 Mariko.
Ah?
15:62 Mariko.
Somea 15:62 Marko.
Marko 15:62.
Acha ama mwana wa Mungu tena.
Siwezi hama hapo. Hapo hapo.
Kitabu ni cha Marko 15:62 inasema hivi.
15:62. Mimi najua nilikuwa nafikiri mmenyaga magikoyo ni andũ ogĩ mũno, lakini mũrate mbao mũno.
14:62. Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu.
Rudi tena.
Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu.
Mpe mic, anajikaranga.
Amesoma aya gani? Mimi nimemwambia aya gani? Haya.
15:62 ndio amesoma. Mimi niko hapa, data haina virus. Usione nywele nyeupe, data iko kamili. Inapigwa antivirus kila usiku.
Anzia 60.
Haya, naona sasa.
On goal. Tunaanza 60. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Kuhani ameuliza swali ya kwamba kwanza, je, wewe ndiye Kristo mwana wake mtukufu? Ina maana huyu kuhani, subiri kidogo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Haya, nimesubiri.
Andiko hiyo mwisho kuna nini? Unajua when you are going to school, when you are going to school to learn a language, then you have to understand what is written.
Kuna full stop. Kuna question mark hapo, kuna question mark.
Kuna nini? Alama ya sikio.
Ehe.
Maana yake hiyo ni nini?
Kiulizo. Kwa hivyo
Ukiona, ngoja, ukiona mstari moja na alama moja dot chini inaitwa alama wa nini?
shangao.
Asante sana, naona umejifundisha fasihi lugha ya Kiswahili.
Haya.
Ngoja kidogo, ukiona ka full stop maana yake maneno ime.
Imefika kikomo.
Ukiona ka kitu kadogo kama mkia Unajua hiyo ni breathtaking and
Kweli
hapo mwisho kuna nini?
kuna question mark.
Nani anaulizwa?
Masihi ndiye anaulizwa na kuhani mkuu,
Anayetakana kujibu ni nani?
ni yeye,
Kama yeye ni mwana wa nani?
kama yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ndiye anastahili kusema kama yeye ni nani.
Haya, subiri. Yeye ndiye atasema, si aya iko hapa na mimi niko hapa.
Ngoja kidogo. Haya.
Swali ambayo ameulizwa, kuhani ni nani kwanza? Kuhani ni mtu ambaye ako na maarifa, anajua ya kwamba kuna mwana wa Mungu lakini hajui ni nani, ndio kwa maana anauliza, hey, wewe ni mwana wa Mungu. Subiri kidogo.
Mpe sitakubali uongo.
Sasa sikia jibu. Sikia jibu.
We, sita wewe.
Huwezi uliza swali ambayo si sahihi.
Hapana, mpe mic.
Swali yenyewe ni sahihi.
Subiri kwanza.
Anabadilisha maneno.
Subiri. Ngoja kwanza.
Swali ni sahihi.
Ngoja nikufundishe, kitabu ni chenu.
Swali ni sahihi.
Andiko hii aliuliza kuhani baada ya kusikiza kesi. Andiko hii la Marko 15 ukianza 56 ni habari ya Yesu kupelekwa kwa makuu wa makuhani. Na huwezi kuwa mkuu wa makuhani kama we huna elimu ya Taurati na ya Mungu. Akapelekwa, ndio Petro akatoroka. Sasa kuhani baada ya mashtaka, andiko hii haipatikani kwa injili nyingine isipokuwa injili mbili, ya Marko na Mathayo. Sawa, tunasoma. Sasa alipoletwa Yesu ako kwa mashtaka, sio kuhani ndiye anataka kujua. Kuhani watu wameleta mashtaka, Yesu yuko kwa mashtaka. Hawa wanakushuhudia nini? Na kuapisha mbele ya hii umma na kwa Mungu aliye hai, uniambie, utuambie kama wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Andiko liko na question mark ama hapana? Mpe mic, usilete uongo hapa.
Good. Umeelezea vizuri, iko hivyo. Anauliza ya kwamba kuna alama ya kiulizo.
Mwisho kuna nini? Anaulizwa nani?
Anauliza Masihi mwenyewe na kuhani mkuu.
Kwa hivyo nani anastahili kujibu?
Yeye mwenyewe ndiye anastahili kujibu.
Nani?
Masihi
Akisema ndiyo mimi ndio mwana wa Mungu, atakuwa nani?
atakuwa ni kweli.
Kwa sababu ameapishwa. Akisema mimi ni mwana wa Adam, atakuwa nani?
Sasa siaseme, si wacha tusikie.
Mpe amalize.
Mwalimu wangu, andiko haisemi mwana wa Mungu, inasema mwana wake mtukufu.
Sawa, ni mtukufu ni Mungu, tuendelee.
Anaweza kuwa Mungu.
Tuendelee, mtukufu ni Mungu, tunaenda naye vile anataka. Mwachie. Usimkabe sana, umtoe koo.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu.
Tosha. Tosha.
mpe. Akasema nini?
Mimi ndiye. Nini maana ya ndiye?
Subiri sasa. Haya, mpe nini maana ndiye?
Haya.
Mathayo 26 26:62.
26 aya yake ya 62 inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno.
And anza 63 ama 61.
61. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu.
Aha. Ndio. Ndio.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Aha. Aha. Endelea.
Lakini Yesu akanyamaza.
Akafanyaje? Endelea.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Aha. Utuambie kama mwana wa, endelea.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Aha. Angalia pale anasema Marko, mimi ndiye. Hapa Yesu anasema subiri,
Nasubiri.
wewe umesema, you have said. Sio mimi nimesema mwana wa Mungu, wewe umesema. Lakini anamaliza statement, mpe mic.
lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambia, tangu sasa, nani?
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
Mpe mic.
Asante kwa kutoa andiko hili.
Subiri.
Nimesubiri.
Kuhani anamuapisha kama yeye ni mwana wa Mungu.
Na hapo hakuna kiulizo. Ile iko na kiulizo, hii haina kiulizo.
Subiri. Haina ni?
Hii haina kiulizo.
Haina ni?
Haina kiulizo. Kwa hivyo akasema wewe umesema, si ndio?
Maana yake ngoja.
Kwa sababu yeye ni mwana.
Yeye hajasema. Nani amesema?
Kuhani amesema wewe ni mwana wa Mungu, si swali.
Nani amesema?
Kuhani ndiye amesema.
Sio nani?
Haya, na ile ingine nani akasema?
Ngoja kidogo, sio nani?
Venye amesema si amesema sahihi.
Ngoja kidogo. Sie nani?
Ni kuhani amesema, si Masihi, lakini amesema sahihi.
Sio nani? Masihi anasemaje?
Masihi amesema ndiyo.
Aha, mwana wa nani?
Yeye ndiye mwana wa Mungu.
Wa nani? Rudia tena. Mpe mic.
Subiri.
Mpe wewe.
Tampa 15:60 ilisema aje?
Tunarudi tena 15:62.
Tarudi. Na yeye amesema wewe ndiye anayo.
Rudia tena. Wewe rudi. Mpe. Oh, ukilete hapa maneno yako.
Aya 14:62.
Iko na aya kama sijui ngapi. Unaweza kufa tu kwa maji.
Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Aha.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Akasemaje? Aha.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Aha. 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 Mwana wa nani? Endelea.
Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi
Mimi ndiye. Aha.
Mimi ndiye.
mtamuona mwana wa Adamu.
Subiri. Mpe. Mimi ndiye, lakini mtamuona nani?
Si ndio? Mwana wa Adamu. Si ni mwana wa Adamu na ni mwana wa mtakatifu.
Subiri sasa. Mpe. Mpe mic, nataka nikufundishe we Masihi.
Si ananifundisha na si
Mpe mic huyo. Katika dini zote hakuna kitu linakwenda straight. Katika lugha ya Biblia na lugha ya Qur'ani na lugha ya Taurati na lugha ya Injili inaitwa deny and accept. Kama Uislamu tunasema la ilaha, you deny, illa Allah wa ma arsalnaka, I have not been sent illa kafatan linnas, illa kwa watu wote. Kwanza anakataa kisha anakubali. 15:24 Mathayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa, hakutumwa ila kwa kondoo. Kukataa na kukubali. Kwa hivyo wewe umesema, lakini mimi Yesu nakwambia mwana wa nani?
Adam.
Kwa hivyo anakataa ya kwanza, hii ya pili inafuta ya nini?
Ya kwanza
Soma tena.
Hii ni kupitiwa wakati.
Soma tena tuone.
Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Aha. Ndio. Aha.
Hawa wanakushuhudia nini?
Asante.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Aha.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Wewe mwana wa nani? Akasemaje?
Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi
Mimi twende nanyi
mtamuona mwana wa Adamu.
nanyi. Subiri, mpe mic. Anasema nanyi mtamuona nani?
mwana wa Adamu.
Mwana wa Adam ni nani?
Si ni yeye?
Nani huyo?
Si Masihi mwenyewe?
Nini maana ya mwana wa Adam?
Si ni kumaanisha ametoka katika nini shina la Adamu?
Mpe mic huyo.
Kwanza hajakataa.
Subiri, subiri, subiri.
Sasa wapi ambaye amekataa? Tunataka kujua hapo. Umesema katika lugha amekubali, amesema ndiye.
Mpe mic huyo, mpe mic huyo. Unajua mimi sio kuwabishi. Yesu mwenyewe anasema yeye ni mwana wa nani?
Si amesema ndiyo.
Nanyi mtamuona mwana wa Adam.
Kuna shida gani?
Ala, mtu akiwa na baba watatu anakuwa nani? Mtu akiwa na baba watatu ama zaidi ya baba mmoja anakuwa nani?
Mwana zina.
Mwana wa Yusufu, mwana wa Adam, mwana wa Mungu, mwana hii yote ni kudhania tu. Luka 3:23. Kudhania tu, haiko shua. Kudhania tu, dhana tu basi ndio inawasumbua hawa. Wahawarerini ya kuwa dhana wayo wahun kana malaku heli wa. Unajua Wakristo, hakuna Mkristo anaomba pepo ama anaomba mbinguni. Mkristo yote duniani anaomba chapa duniani. Haleluya, Mungu atakubariki, utakuwa na gari tatu kesho, chapa mtalipa.
kufaulu tu, kufaulu tu, kufaulu.
Mpende msipende. Oh, nadhania mwana wa Adam leo watanipa senti, nitakuwa na pesa. Haleluya, leo utabarikiwa, uwe na mke mmoja, uwe na nyumba kubwa. Haleluya. Bas tigotie oroge oro tunayebia. Bas, only money.
All the Christians in the world, they are praying to God to give them Jannah, never like the Muslims. They are all praying of wealthy issues. Kama wana wa Israeli walikuwa wanatafuta mambo ya dunia, hawataki mambo ya mbinguni. Ndio wakatokea Mafarisayo, Masadukayo, wakaanza kuwadanganya. Hii ni topic yenyewe peke yake. Soma.
Naye Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
Yesu mwenyewe Luka 3:23
alikuwa amepata umri wake miaka 30 hivi,
wa mwaka ngapi? Yesu alianza kufundisha hapa miaka 30. Maandiko lingine nasema akiwa mwaka 12 aliingia hekalu. Hii hadithi ya paukwa pakawa wacheni. Twende.
akidhaniwa
Akidhaniwa kuwa
kuwa ni mwana wa Yusufu, ni mwana wa Eli, wa Madhati, Lawi, Melki.
nani? Mwana wa Yusufu, mwana wa Eli, mwana Dhati, Lawi. Yaani akidhaniwa mpaka chini, mwana wa Adam, mwana wa Mungu. Yote ni dhanna, hakuna surety. Patia Firaun wa karne hii.
Habari yako?
Habari ya asubuhi ilishapita, habari yangu kubwa uwezi bana.
Sijasema asubuhi.
Habari yangu ni kubwa bana.
Habari ya Pilato.
Habari yangu ni kubwa uwezani nayo.
Asante Pilato. Acha nikae, wacha niongee na Pilato. Sasa niko na swali Pilato.
Haya, uliza wewe Firaun.
Pilato ambaye alisulubisha, alisaliti Yesu. Swali hayo katoka kwa Qur'an.
Subiri kwanza, sio Pilato alisaliti Yesu ama Yuda?
Ngoja, tulia.
Haya, nimetulia.
Qur'an 66 nisomee 12.
Haya, soma Qur'ani 66:12.
Huyu Yesu wake alisalitiwa na Pilato.
Qur'ani 66:12, Suratul Takrim. Haya, anataka kujua habari ya bibi yake Firaun. Msomee vizuri.
Pilato alimsaliti Yesu wake. Inasema
Hapo.
na Mariamu,
Aha.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na Mariamu mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi, na atakayesadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake, na alikuwa miongoni mwa wanyenyekevu wakubwa.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Mpe mic. Mpe mic.
Naona kwa hii aya sirudii kusoma. Sasa wewe pia umekuwa mwalimu.
Wewe uliza, time ni mbaya.
Kwa hii aya, ngoja, kwa hii aya Mariamu amepuliziwa roho kutoka kwetu, kutoka kwa kina Adam.
Usiseme baadaye nimekuondoa hapo.
Hii
Ngoja kidogo. Imamati hai haya. Imamati yarini. Wakusu ilmi nikana wax ku baraya. Haya, endelea. Baadaye usiruke. Kiatu kwa kiatu hapa. Isaa iko kama.
si tunazungumzia, I want you to answer my question.
Yes, I'm answering, no problem.
Swali iko hapa.
Aha.
Mariamu amepuliziwa roho.
Ama anaona hiyo swali yake ndio kwanza. Niliulizwa zamani kabla hata hujakuwa. Twende.
Unajua swali yenyewe.
Uliza.
Mariamu amepuliziwa roho kutoka kwetu.
Ndio.
Yaani kwetu sisi Mwenyezi Mungu.
Aha.
Sawa sawa. Mimi swali yangu ni hii. Amepulizwa kwa Mariamu. Huyu roho ambaye amepulizwa kwa Mariamu alianza kuexist lini?
Mpe mic huyo. Anauliza hata hiyo ameanguka. Roho huyo alipuliziwa Mariamu alianza kuexist lini? Ni swali rahisi sana. Na yeye mwenyewe kwa nafsi yake anajua ni Roho Mtakatifu, ni Jibril, ambayo katika Qur'ani inasema tangu zamani. Ukisoma Qur'ani 58:22. Mimi sina tabu. Huyu roho alianza kuexist lini? Enda kiatu kwa kiatu, Luka 1:20 na Luka 1:30 na 30 anza. Kuja nani? Anza 35. Time ndio mbaya. Kuja baba.
Haya, sikiliza wewe, sikiliza wewe.
Shika hiyo. Nataka nifundishe huyu. Ananiuliza alianza kuexist lini? Tangu saa hii. Kuja. Dhinaca qabo Soomaali makas. Haya qabo marka shika pande hii. Fungua. Fungua, fungua kabisa.
Fungua. Haya, soma.
Malaika Mariamu
Aha. Shika pande hivi.
35
Haya, hivi, shika hivi. Kuja kijana. Kaa hapa ndani. Wewe kaa chini hapa, usijali. Kaa hapo chini. Wewe songa hivi. Aha, twende sasa.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Aha. Atafanyaje? Roho Mtakatifu atakuja juu yako Mariamu kwanza. Juu ya Mariamu wa Biblia, Roho Mtakatifu yuko hapo anafanya kazi.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika
Na nguvu zake aliye juu zitakufunika.
kama kivuli.
Kama kivuli, wachilia hapo chini. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitaka tafadhali, wacha tunasoma.
Hicho kitachozaliwa kitaitwa mtakatifu.
Ana disrupt mwalimu,
Hiyo sio kivuli.
Adhana. Ngoja kidogo. Huyo Mariamu na Roho Mtakatifu wanafanya nini hapo ndani?
tutulie basi.
Subiri kwanza. Adhana hiyo. Huyo Mariamu na Roho Mtakatifu wanafanya nini hapo ndani? Aje kesho atafundishwa zaidi.
Mpe huyo mzee
Jambo la pili, swali lake litajibiwa. Qurani 58:22, Qurani 16 aya 106.
alianza kuexist lini?
Yote uende nyumbani ukasome, ukuje tukufundishe huyo Roho Mtakatifu ni nani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.